Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Yeah, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Na wasi tukaweze kusimama tukamtukuze Mungu wa mwanzilishi. Yeah, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Baba. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Imba moyo, yeah. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Imba moyo. Music. Chukua nafasi yako ukaweze kumchezea Mungu wa mwanzilishi. Sifa na utukufu ni kwake. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Baba. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Imba moyo, imba moyo, imba moyo, eh moyo, imba moyo, imba moyo, eh. Yeye atupenda, yeye atujali, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana. Yeye atupenda, yeye atujali, usifadhaike moyo, tulia. Imba moyo, eh moyo, imba moyo, imba moyo, eh moyo, imba moyo. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Baba. Ni moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Baba. Music. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Shangaza dunia, usifiwe Baba. Oh, haleluya. Usifiwe. Ukisema ndio, mwanadamu ni nani apinge? Usifiwe daima. Oh, haleluya. Usifiwe, usifiwe. Ukisema ndio, mwanadamu ni nani apinge? Usifiwe Baba. Oh, haleluya. Usifiwe Baba, usifiwe. Sema usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe. Sema usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe. Sema usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe. Oh, sema usifiwe Baba, usifiwe, usifiwe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Chezea Mungu wa mwanzilishi, sifu jina lake. Yale umetenda Baba yashangaza dunia, usifiwe daima. Oh, haleluya. Twainua mikono tulisifu jina lako, usifiwe Baba. Oh, haleluya. Yesu usifiwe, usifiwe. Sema usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe. Baba usifiwe, Yesu usifiwe, usifiwe. Sema usifiwe Yesu, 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 usifiwe, usifiwe. Baba usifiwe Yesu, usifiwe, twakusifu wewe. Sijaona ukichezea Yesu, sijaona ukichezea Yesu. Sema usifiwe, usifiwe, usifiwe. Oh, sema usifiwe Baba, usifiwe, usifiwe.
Him.
Ndio Mungu anataka afanye kazi katikati yetu.
That's why God wants to work in our midst.
Lakini akiangalia hivi, wengi mmepeana nafsi zenu kwa shetani.
But when you look around, many have surrendered their souls to the devil.
Mmerudia njia zenu potovu.
You've gone back to your crooked ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmerudia njia zenu potovu.
You've gone back to your perdition ways.
Uchungu wa kwanza, vita vya kwanza, ugomvi wa kwanza, zinaa za kwanza, uongo ule.
Bitterness at first, battles at first, the wrangles you had at first, the adults you had at first, the lies.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni kwa sababu umeipeana nafsi yako shetani akutawale.
And it's because you've surrendered your soul, the devil to rule.
Wakati wewe ni mteule, ulichaguliwa na Mungu.
At a time you are the elect. You are elected by God.
Mungu anataka ajitukuze maishani mwako.
God wants to glorify himself in your life.
Mbona umeipeana nafsi yako kwa shetani akutawale?
Why have you surrendered your soul to the devil?
Mama nyumbani mwako, mzee nyumbani mwako, ni kazini kwako, usimpe pepo nafasi kutawala wakati Yesu alikushindia.
Because in your home, you as a mother, maybe your place of work, don't give the devil a chance to rule you. At a time Jesus overcame for you.
Mwamini yeye, yeye ndiye mkombozi wetu, hatuwezi wenyewe.
Believe in him. He is our Redeemer. We can't on our own.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Damu yake Bwana Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Ndio mimi naona mmepeana nafasi zenu wengi kwa shetani tena kurudia njia potovu.
That's why I see you've surrendered your souls, many to the devil, going to crooked ways.
Wazee kwa wamama, wasichana kwa vijana, msijue Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
The old, men and women, girls and boys, not knowing, God says, what one sows is what you'll reap.
Kesho utakuja kwa vilio vingi humu humu.
Tomorrow you'll cry a lot around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado ni mchana, itorokeni hukumu hiyo.
It's still daytime. Flee away from that condemnation.
Mahali penye mema ambapo unaonywa mema, tena hapo hapo ufanye haja hapo hapo.
Where good things are, whereby you are warned, again right there. You relieve yourself right there.
Ikiwa hata wa dunia wanajua mtu huyu aliyefanya hili, huyu ana mema atayaona.
If the Gentiles know one who did this, it's fire and hot unto him.
Je, kwa Mungu?
Now, what about God?
Haleluya. Si ni zaidi?
Hallelujah. It's more than that.
Na Mungu anataka ajidhihirishe kwetu.
And God wants to manifest himself in our lives.
Ajidhihirishe kwetu.
Manifest himself in our lives.
Lakini nani apendezwaye na mema?
But who is pleased by good things?
Nani apendezwaye na amani?
Who is pleased by peace?
Hatuwezi kujiumba wenyewe.
We can't create ourselves.
Awezaye kutuokoa ni Bwana Yesu.
One who can save us is the Lord Jesus.
Nani atakaye?
Who wills?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Je, ni wewe umepea nafsi yako kwa shetani?
Are you the one who has surrendered your soul to the devil? Okay.
Leo useme ni basi, Yesu niokoe.
Today you say it's enough. Jesus save me.